Haya, wacha tuingie katika mambo ya patanisho. Tumwangalie huyu bwana Davis, tusikie yuasema vipi, tuone kama tutaweza kumpatanisha na mkeo. Waliachana 2018.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tuone simu kama inakereza. Anasema yuatoka Nyamira County, walikosana 2018.
Awo nigo kwang'akera esimi obokima.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Nkoria n'obokima obo nigo bwarenge obwansu kerage nigo nkoria obokima na.
Hello.
Halo, halo bwana Davis,
Ah,
habari ya asubuhi.
salama.
Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Umetuma arafa kwamba umekosana na mke wako.
Sawa.
Nini ilifanyika bwana Davis?
Tumekaa tu na yeye kwa ndoa kwa miaka 5. Alafu sasa akapata kibarua huko karibu na kwao. Na wakati amemaliza tu college. Na nilimsapoti tu kutoka college akamaliza, sasa hii ako degree.
Ati yuko wapi?
Anafanya degree ni ECD.
Oh, anafanya degree. Wewe ulikuwa umemsponsor afanye nini?
Kumsapoti tu kwa masomo.
Kwa masomo. Kwa hivyo ulimuoa akiwa shuleni ama ilikuwa vipi?
Alikuwa amemaliza shule lakini tukasaidiana tu na wazazi wake kumchukua tu college.
College alikuwa anasomea nini?
Alikuwa anasomea early childhood education.
Early childhood education. Na hiyo wakati ambapo alikuwa anasoma mlikuwa pamoja, mnaishi pamoja? Alafu nini likifanyika?
Sasa wakati alimaliza akaenda kwao akapata tu kibarua karibu na kwao. Akafunza huku. Sasa akiwa kwao anamaliza hata miezi 5, miezi 4 bila kukuja nyumbani. Kumuulizia, nikaona kama hatuelewani.
Na alipotoka pale nyumbani kwako, alipoenda kufanya kazi, alienda na mtoto?
Mtoto alikuwa naye tu.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi wako na mtoto. Na mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Mara ya mwisho tumeongea naye kwa text jana na juzi tu ndio alinitext, nikamwambia akuje nyumbani, lakini ni kama atalizika kukuja huku tena.
Ni kama hatarudi tena nyumbani. Mara ya mwisho amekuwa nyumbani ni lini?
Alikuwa 2017 November.
2017 November. Hiyo ndio mara ya mwisho nyinyi kuonana kama bibi na bwana.
Hiyo ndio alikuwa nyumbani, lakini huwa tunaongea siku mingi kwa simu, lakini hajai rudi nyumbani huku tena.
Kwa hivyo tuseme kwanza tangu 2017 hamjakutana.
Tumekutana tu, lakini kuongea tu hivyo.
Umekutana tu unamaanisha nini?
Huwa nampigia simu ananiambia tukutane mahali fulani tukaongee, tunaongea, alafu ananiambia nyumbani vipi.
Mnaongea tu basi kama bibi na bwana, kuongea kwa mkahawa, mnakunywa kahawa alafu kila mtu anaenda zake. Salala. Na hujamuuliza ni kwa nini hajarudi nyumbani?
Huwa namuulizia ananiambia bado ninapanga, bado ninapanga, lakini miaka 2 sasa imepita,
Sasa wewe huoni ni kama ashapata mwingine ndugu yangu?
bado yuko tu kwao.
Yuko kwao. Kwa hivyo ulikuwa unataka leo tujaribu kumpigia simu ndio usikie msimamo wake ama ni vipi? Haya basi, shikilia hapo usikate simu. Baada ya kama dakika 2 nitakuwa nikimpigia simu, sawa sawa? Haya, subiri tujaribu kutafuta mke wako.
Please enter your complete. Sorry, your authentication failed. Please enter.
Acha tuangalie kama tutampata mke wake, tusikie yuasemaje, tuone kama anaweza.
Lakini miaka 5, miaka 2 hamjaonana. Hello?
Hello.
Lilian, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Do, mbona unaongea polepole? Kuna baridi nini?
Basi mimi naongeanga hivyo tu.
Ah, hiyo ndio mazungumzo yako eh?
Eh.
Sasa mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo
Aha.
na kupigia kwa sababu kuna huyu bwana Davis. Sijui kama unamfahamu Davis Nyalumba.
Mm.
Eh?
Eh.
Ni nani wako? Halo? Bi Lilian.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Salala. Sasa jamani, mwanadada mbona ananikatia simu hata kama ni Monday. Monday unajua huwa ni kisirani yake na ameongea vizuri mara akapause. Davis, umesikia hiyo ni sauti ya mke wako?
Ni yeye.
Ni yeye. Lakini umesikia amekata simu jamani.
Please enter.
Niacha jaribu tena kumpigia tuone kama atachukua.
Kama hatachukua itabidi niende kwa patanisho nyingine, maana yake sina time ya kuwaste sana. Acha tusikie kama atachukua. Simu inakereza. Bi Lilian, ningeomba kama unaweza pokea simu tuweze kutatua hii matatizo. Kama umeamua kivingine pia umwambie bwana Davis. Hakuna haja. Halo Lilian.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Asalala. Bwana Davis, unasikia simu inaita tu lakini mke wako hapokei.
Sasa ni kama amesikia ni redio sasa ameacha kuchukua simu hata sijui.
Lakini mara ya mwisho mmeongea, wewe umemuuliza nini? Mbona haji nyumbani? Amekwambia nini?
Nimemuuliza tu juzi venye nimeandika hiyo text ikakuja. Alafu ndio nikapata ananitext kuniambia nitumie mtoto pesa ya kusongwa nywele na nguo mavazi hivyo.
Na ukatuma.
Asikutuma. Nilimuulizia sasa niache nitanunulia mtoto ambaye simuoni. Ndio akaniambia mtoto ni wako na kama unataka umuone nitamleta. Nikamuuliza sasa kama atakuja nyumbani, akaniambia hiyo ni kitu anaendelea kupanga panga ndio akuje. Sasa sioni kama atakuja.
Kupanga mpaka lini ndugu yangu? Wewe mara ya mwisho labda mumekuwa na kushiriki kimapenzi ni lini?
Hiyo 2017
Asalala. Sasa ndugu yangu wewe unangoja kutoka 2017 mpaka leo. Auoni ni kama labda amepata mtu mwingine?
ako tu kwao najua.
Ako kwao lakini anaweza kuwa na mambo mengine.
Hapo sasa sitajua, lakini ataolewa bado.
Haya, wacha nijaribu mara ya mwisho, ikishindikana ndugu yangu tukubali tu, yani kwamba mimi nakwambia ni kama ana mipango mingine.
Please enter your.
Manake kama una bado uko na uhusiano na mume wako tangu 2017, 18, 19, 20, salala. Boy child tuko kwa shida siku hizi sana. Manake mambo wanadada wanatufanyia. Bi Lilian, ningeomba kama unaweza pokea simu umwambie bwana Davis maamuzi yako. Halo Bi Lilian.
Eh. Poa sana.
Sasa bwana Davis yuko hapa kwa line. Davis, hebu ongea na mke wako tafadhali.
Halo.
Hello.
Na sasa?
Poa sana.
Bi Lilian, ningeomba uongee na sauti kidogo tafadhali, ili tuweze kukupata.
Halo.
Hello.
Jaribu haki kuongeza sauti kiasi. Halo.
Nakupata.
Sasa mimi nilikuwa nakuuliza unakuja nyumbani ama namna gani?
Nikuja nyumbani kufanya nini?
Hmm?
Nikuja kufanya nini?
Kuja kufanya nini? Si ni kwako sasa unakuja huku.
Na uko na bibi wangapi sahi?
Eh?
Na uko na wake wangapi sahi?
Mimi niko na bibi mmoja ambaye ana mtoto wangu na naye anaitwa Lilian.
Alafu sasa na wengine uko nao. Hivi ndio umeona umuhimu wangu.
Hao wengine hata siwafahamu. Hao wengine mimi siwafahamu.
Hivi ndio umeona umuhimu wangu. Na kuuliza sasa hivi ndio umeona.
Kwa hivyo Lilian, bwana Davis kumbe ana mke mwingine.
Ah? Yes. Sasa hivi ndio ameona mimi ndio nimeona umuhimu wangu, sababu tulikosana naye kitambo, alafu anaanza kuniweka kwa Radio Jambo saa
Mlikosana lini? Manake yeye anatuambia alikusomesha ukamaliza masomo ukaenda na mtoto, alafu ukaanza kufanya kazi maeneo ya huko sijui Chepsilat, na mpaka sasa hivi unamwambiaga utarudi utarudi.
hii.
Kwa hivyo ndio alikuwa anataka kujua, kumbe na wewe unajua na bibi mwingine.
Ai, huyo anadanganya, hata mimi sijui yangu, hata hatukuwa ikaa na yeye anifunze. Alinipata nishafunzwa.
Ati alikupata?
Nishafunzwa.
Ulikuwa hamjakaa kwa ndoa miaka 5?
Of course, but hiyo anadanganya. My parents who were supporting me. Sasa hapo ni kuniwekelea juu juu ya masomo. Okay, mwambie kama ni hiyo alinitumanisia kidogo yake nitampea. Shopping ndio school fees.
Shopping ndio school fees.
Yeah. Sasa yeye ndio anasema alinisomeza. Hakuwa anisomeza huyo?
Hakukusomesha, alikuwa anakufanyia tu shopping.
Hapana. Hiyo sasa ni venye ameona umuhimu wangu saa hizi ndio sasa nataka hao watoto wao amesaliza hizi. Wazaenda waadize huko, atafuta bibi hao aendelee na wao. Mimi tuliachana na yeye.
Kwa hivyo sasa hivi wewe si mke wake.
Ah, mimi si mke wake.
Ah, basi mwambie, manake yuko hapa kwenye line ndio sasa ajue, manake alikuwa anasema wewe ni mke wake, ulienda, anashangaa mambo iko vipi, mnakutana mnaongea. Mwambie bwana Davis.
Ai, mbona sasa niweke hapa, angenitafuta mimi mwenyewe ananiambia sasa niweke Radio Jambo ndio nini? Angenitafuta.
Haya Davis, unasikia?
Yes, angenitafute mimi mwenyewe aniambie ameachana na mambo mingi, sababu mtu hawezi toka kama wazimu kwake.
Namsikia.
So kuna kitu ilichangia ndio tukosane na yeye. Kama amerekebisha tabia sasa hiyo ni sawa.
Oh, kwa hivyo bado kuna
Nitafute ndio tuongee na yeye. Amesaliza mpaka mtoto tulikuwa tunalea kama maid. Sasa huyu ni mwanaume kweli?
salala. Kwa hivyo Bi Lilian, vile nakupata, ikiwa bwana Davis ako na maneno akutafute muweze kuzungumza, labda kuna uwezekano unaweza rudi.
Yes. Yes. Anitafute kando tuongee na yeye. Kama amerekebisha tabia mambo sawa, lakini siku niweke kwa Radio Jambo.
Davis,
Haya.
hebu ongea na mke wako, umesikia vile anakuambia.
Nampata.
Mwambie chochote sasa, ukimpata alafu itakuwaje?
Sasa Lilian nikuulize. Halo.
Hello, nakupata.
Si juzi ulikuwa umeniambia utapanga ndio ukuje, unaendelea kupanga. Sasa kupanga utapanga kuenda ama kukuja nyumbani?
Sasa mimi nilikuambia napanga nikuje penye natoka nafanya kazi yangu. Sasa sababu niweke malezi ya mtoto wangu ikae sawa. Kuniweka Radio Jambo ndio solution sasa.
Unajua mimi nilituma hiyo message kitambo, saa hizi ndio nimepigiwa simu. Hata kama ilikuwa tumeongea ndio ningeacha, lakini sasa hiyo imekuja leo na mimi nikaona nikuulize kwamba unakuja nyumbani ama bado.
Sasa hebu rekebisha tabia yako, ukae mtu wazazi wangu wajue na wako wajue, sababu watu walijua mimi tuliachana nao kitambo. Nimeelewa mtoto wangu amekaa mkubwa sasa, ndio natamani mtoto arudi. Sasa wewe mzee wa aina gani?
Sasa mtoto unalea peke yako, hata mimi sijaichangia kumlea.
Wapi? Unajua ku class?
Sasa achana na maklasi, sijaichangia chochote.
You know that my brother ku class. Yani mbona basi unitangaze mbali na hujui kitu unafanya?
Sasa mimi nakuuliza unakuja nyumbani ama Bado msimamo hauku.
Upange kwanza wewe mwenyewe ujirekebishe ndio nirudi hapo. Mimi sina shida. Wewe ndio uko na shida. You are not that firm. Hebu jiweke ukae mwanaume ndio uniongelee, si kuniweka kwa redio.
Bi Lilian, nakupata vizuri sana. Bwana Davis,
Gidi.
mke wako anasema wewe mwenyewe chukua mikakati, ujipange kama mwanaume. Yeye hana shida ya kutokurudi, ama vipi Lilian?
Ni hivyo.
Mke wako anakupenda na amesema kwamba wewe urekebishe tabia zako, ukuwe responsible kama mwanaume, na ikiwa ni hivyo basi atarejea.
Yes.
Bwana Davis.
Mimi sina shida.
Hayo yote nimeshamwambia hivyo.
Kuna
Nimeshamuelezea hivyo.
sasa kuniweka kwa Radio Jambo ndio solution, na uko na namba yangu alafu huwezi nipigia uniambie that you need this and this, una hide. Hapa ndio uko na confidence ya kuniweka kwa radio so that uniambie you need me.
Haya, Bwana Davis,
Gidi.
fanya hivi ndugu yangu. Hii kesi yako ni rahisi sana, hata sijui kwa nini unasononeka. Mke wako ako ready kurudi, lakini wewe mwenyewe chukua mikakati, uchukue majukumu. Kama utachukua wazee, muende nyumbani, muongee na mke wako, useme umerekebisha tabia zako, na Bi Lilian anatarejea. Amesema yeye hana shida.
Nimempata tu.
Umempata? Kwa hivyo there is no big problem vile mimi nilikuwa nafikiria hapo. Wewe mwenyewe ndio huwezi zungumza kama mwanaume. Unataka mke wako lakini hauchukui authority kama mwanaume.
Namuongeresha, nimejaribu sana tangu hiyo mwaka venye alienda hadi saa hii, naendelea tu kumpembeleza ndio arudi tukae, lakini bado hajarudi.
Mambo ya kubembeleza, wachana na mambo ya kubembeleza, hiyo imeisha. Wewe chukua jukumu, nenda kwa mke wako ili aweze kurejea, kwa sababu pia urekebishe tabia zako. Sawa ndugu yangu?
Ni sawa hiyo.
Haya, Bwana Davis, nataka umwambie Bi Lilian mke wako maneno matamu ya mwisho kabla tupandilize hii patanisho. Twende kazi.
Lilian. Hello. Hello.
Hello. Yes.
Sasa nakuambia mimi bado wewe ni mke wangu na mi nakupenda, napenda pia na mtoto wangu. Hata wewe unajua tu hivyo juu I support you each and every time you call me, I support you. So that means I love you.
Saizi ndio unanipenda.
Hata wakati nilikuleta huku, si nilikupenda ndio nikakuleta
Okay. Sawa, asante kwa kunipenda, naendelea kunipenda, lakini wenye unapenda unatupenda wengi.
hapa.
Hiyo ndio shida uko nayo.
Sasa mimi napenda mtu mmoja ambaye ni wewe.
Yes, na umesaliza wangapi? Unajua sasa uko na watoto hata una differentiate. Hata hujui watoto wako ni wangapi wako hapo nje. So if it was only me, hapo ningesikia tu vizuri, alafu ningekuwa nimerudi kitambo.
Mimi najua, but nimeshakuelezea nikakuambia urudi, lakini hauko tayari.
Sasa venye umeona shida imekuandama nao wengine wote, sasa ndio umeona Lilian is the best person in your life.
Hakuna shida imeniandama jamani.
Haya, Bi Lilian,
Okay, yes.
hebu mwambie Bwana Davis maneno ya mwisho matamu tumalize hii patanisho.
Mimi ambaye ni at click na nilidecide nobody I can love anymore because somebody you can love alafu ana break your heart. Mi niliachilia tu. Sasa sina haja na yeye,
Una haja na yeye.
sina haja na yeye kabisa.
Lakini si umesema apange mpango akuje?
Sasa akinipata yeye tunaongea mi na yeye, sikuniweka kwa Radio Jambo.
Lakini wewe utarudi kwa bwanako.
Ai, hakuna, mi siwezi sasa.
Sasa Lilian, kwani
Amechelewa, amechelewa. Muulize ni mwaka gani tunayeachana na yeye.
sasa mbona unampatia false hope? Kwani una bwana mwingine Bi Lilian?
Already I'm put, eh?
You already booked.
Hivyo hivyo. Yeah.
But tell him. Si sasa unamwambia akuje tena, mara unamwambia you are booked. Which is which, Lilian?
Sasa angekuja home, siamwambia akuje saa hii kufanya nini?
Si wewe ndio umesema akuje nyumbani?
Okay. Wacha ajitembeze basi.
Hey, sasa Bi Lilian, wacha mimi nataka kumaliza hii patanisho vizuri.
Basi.
Davis amekuja, ametaka kukuona kama mke wake. Wewe mwenyewe umesema akuje nyumbani.
Lakini saa hii already unaniambia uko booked. Which is which, Bi Lilian?
Yes, sasa tangu hiyo time saizi ndiye anakuja kuniweka Radio Jambo, anasema ananipenda, ameniachia mtoto, nimesumbuka na yeye, nimefika mpaka penye nimefika, alafu ananiweka Radio Jambo. Sasa ndio nimpende, nirudi?
Kwa hivyo wewe urudi,
Siwezi rudi.
umepata bwana mwingine.
I'm booked.
You are booked.
Yeah.
And that is it.
Mi sitaki tena kupenda wanaume wawili.
Bwana Davis,
Vipi?
umesikia story?
Nimempata tu.
Ana bwana mwingine. It's simple and clear, amesema ye mwenyewe.
Mi naweza sema ana bwana juu kila time akikosa kitu ya kufanyia mtoto mahitaji yake ananipigia simu na huwa anamsaidia.
Mtoto ni wako. Sikiza bwana Davis.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Sasa yeye ako nyumbani ni vile tu ana
Kama unaweza support, hata kama niko kwa bwana mwingine, you have to support your guy. It's not
Hey.
basi umlete,
ukisupport mtoto eti mimi niko na wewe. Is your girl, is your daughter.
ni sawa.
So hakuna ati mtoto ndiye atafanya mimi na wewe tupendane. Hakuna.
Ni sawa, si basi umlete umrejeshe nyumbani ndio nimfanyie mahitaji.
Kama utaki, sijawahi force. Sijawahi kukuforce umsupport. If you are not ready, achana, I can.
Okay, nataka kumaliza hii patanisho, time yangu pia imeenda sana. Sasa uamuzi wa mwisho, Bi Lilian, what are you telling Davis?
Mimi siwezi olewa na Davis.
Uko na bwana mwingine.
Mi niko na bwana na ako ready na mimi.
Okay.
Ameachana.
Davis, umesikia?
Sasa Gidi nimuulize. Niaje sasa utaweza sapoti mtoto ambaye ako kwa bwana mwingine? Si basi anirejeshee mtoto, yeye aendelee kupendwa huko kama hataki.
Kuna sheria ndugu yangu, na mtoto bado ni mdogo, akiwa katika ule umri atakuwa na mamake. Wewe kama utamsupport ni sawa, kama utaki pia amesema anajiweza.
Yes. Hawachi. Wachana.
Kwa hivyo tuamue kwamba hii mumeachana.
Mi tuliachana kitambo, sio sahizi. Tuliachana kitambo.
Okay.
Yes.
Davis, umesikia?
Nimempata tu.
Haya, kwa maelezo zaidi Bi Lilian, kwanza nashukuru sana wewe kupokea simu yetu na kuweza kuzungumza mambo wazi. Umemwambia bwana Davis na wewe.